Je, unajua kwamba kwa kila taarifa mbaya unayoipata kuna taarifa njema ambayo inaendelea pale, ni mwendelezo. Kuna changamoto katika kila taarifa ambazo tunazipata karibu zote, kwamba huwa tunapata kipande tu cha taarifa, hatupati taarifa kamili. Whether inatoka BBC haijakamilika, au inatoka TBC, au inatoka CNN, au inatoka wapi, haijakamilika. Kwa hiyo taarifa nyingi tunazozipata hazijakamilika. Sasa changamoto ni pale ambapo tunataka kufanya maamuzi kutokana na taarifa ambayo haijakamilika, hujapata mwendelezo wake, alafu unafanya maamuzi kutokana tu na haka kakipande ka taarifa. So kanaanza kuleta shida kwa sababu watu wengi leo washakufa, wamejiua, wamekunywa sumu kwa sababu ya kipande cha taarifa walizozipata. Hawakupata taarifa kamili, waliambiwa tu kipande cha taarifa, wakafanya maamuzi. Wengine wakajinyonga kwa kipande cha taarifa, na wengine wakatelekeza familia zao kwa sababu ya nini? Kipande tu cha taarifa ambacho walikifanyia maamuzi. You see? Lakini ukweli ni kwamba taarifa nyingi tunazozipata hazijakamilika. Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana akamtokea mke wa Manoa akamwambia hivi, wewe sasa utasa. Hiyo taarifa hiyo. Lakini sasa sikiliza, ile wewe sasa utasa, hata mke wa Manoa anaijua, pengine ameambiwa na daktari kwamba wewe ni tasa, ameambiwa na wakwe zake na mashemeji na mawifi kwamba mtu mwenyewe tasa. Hiyo analijua na yeye mwenyewe ni shahidi kwamba yeye sasa ni tasa. Lakini malaika wa Bwana anamwambia wewe sasa utasa. Hii ni taarifa ya kwanza. Alafu lakini, you see, kuna lakini katika kila taarifa. Kabla hujafanyia maamuzi, hebu ujue kwamba kuna upande wa pili wa kila taarifa. Malaika wa Bwana anamwambia utachukua mimba na utazaa mtoto wa kiume, ataitwa Samson, atakuwa mkombozi, atakuwa mnadhiri wa Mungu. You see? Lakini kama mke wa Manoa angekuwa amejinyonga kwa sababu ya taarifa hii ambayo ni kipande alichoambiwa na daktari, ambayo ni kipande alichoambiwa sijui na nani, sijui na nani, sijui na wataalamu. Nataka nikwambie kwamba pamoja na yote yanayoendelea, na wewe pia na taarifa ulizozipata kwamba wewe ni maskini, nitaka nikwambie kwamba pana lakini pale ambayo wanadamu pengine hawaijui, lakini itakuwa na hekima kama ukijua. Wewe sasa huna pesa, lakini wewe sasa umetalakishwa, lakini wewe sasa umeachwa. Malaika wa Bwana anakwambia lakini. Neno la Bwana limekuja kwako leo linakwambia lakini. You see? Kwa hiyo pamoja na kwamba ni taarifa za kweli, daktari kapima, mwambie hivi lakini. You see? Lakini malaika wa Bwana akamwambia sasa anza kujiandaa. Ndio neno ambalo nimetaka nikuletee kwako leo, kwamba anza kujiandaa kwa sababu utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume. Angalia usinywe divai wala kileo. Anza kujiandaa namna gani naweza nikapata mnadhiri wa Mungu. Namna gani nisinywe divai, nisinywe kileo. Kama kuna tabia ulikuwa unazifanya ambazo haziendani na mtu anayeolewa, basi uziache kwa sababu wewe sasa haujaolewa. Lakini kama ulikuwa na tabia ambazo haziendani na wewe kuwa tajiri, uziache kwa sababu wewe sasa ni maskini. Lakini kama ulikuwa na tabia fulani fulani ambazo ni za mtu aliyekata tamaa, uziache kwa sababu wewe sasa umeachwa, wewe sasa upatikani, wewe sasa umekataliwa, wewe sasa biashara yako haipati kazi, kampuni yako haipati kazi. Lakini anza kufikiri kama nani, kwa sababu msimu mpya unakuja. Bwana amenituma kwamba nikwambie kuna taarifa inayoendelea zaidi ya hiyo uliyoisikia. Amina. Utakapoanza sasa kuweka mazingira, ndipo utamuona Samsoni wako anakuja kuendeleza pale kwenye lakini. Usikate tamaa, usijiue, usizile, taarifa inaendelea. Mungu ndio anaandika story, kipande kilichobaki. Mungu wa mbinguni akubariki sana.